Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti cha rehema na Mungu utukufu, ninakushukuru. Baba, ninasema asante kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo Baba yetu zinatenda kazi juu yetu. Ninakushukuru kipekee kabisa kwa ajili ya siku nzuri ya Jumanne ya leo, siku njema ambayo Bwana umeifanya kwa upendo wako na kwa kusudi lako. Hata umetupa tena neema ya nafasi nyingine ya kuiona siku nzuri ya Jumanne ya leo. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya neema hii ambayo Baba umeiachilia juu ya maisha yetu. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, kanisa na liseme sasa. Kama si wewe Bwana ulipotulinda kwa ajili ya maadui zetu ambao walitushambulia, kanisa na liseme sasa. Lakini mimi ninapenda kukurudishia shukurani kwa matendo yako makuu. Asante kwa ulinzi wako usiku mzima ulipotupa neema ya mapumziko. Tunakushukuru Mungu kwa nguvu zako ambazo zimetulinda, maana sisi tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Nasi tunakubariki Mungu wa mbinguni kwa sababu ya neema hii ya kipekee kabisa ambayo Bwana umeendelea kuifanya juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuseme nini juu ya hayo? Ikiwa Mungu ukiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Wewe ndiye Mungu, wala hakuna Mungu mwingine ambaye tunaweza kumwabudu katika maisha yetu ya kila siku. Na ndiwe ambao umeendelea kutuhakikishia siku kwa siku ya kwamba uko pamoja nasi, na tumeuona mkono wako pia ukitujalia neema ya kufanikiwa hasa kwenye mfululizo wa maombi yetu haya. Leo ikiwa ni siku yetu ya 28, tunauona wema wako, tunauona mkono wako wenye nguvu ukitusaidia na kutupigania. Tunayaona matendo yako makuu Bwana yakitembea katikati yetu. Tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu uliyejaa rehema na kweli. Na mimi ninakurudishia shukurani Bwana. Ninasema asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kutuhudumia katika maeneo yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, majira haya na wakati huu ninaomba uturehemu tulivyowaza kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako, tulivyowaza mabaya wakati tunaamka, tulivyowaza mabaya usiku vitandani mwetu. Mungu wa rehema zote, ninaomba uturehemu, tuoshe na kututakasa kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Na majira haya tunapoenda kusikiliza neno lako, Roho Mtakatifu, ninaomba utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamtukuza sana huyu Mungu aliye hai kwa ajili ya siku ya 28 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii tunavyoendelea kuutafuta uso wa Mungu. Ninapenda kumshukuru kila mmoja ambaye ameambatana pamoja nasi kwenye maombi haya, kwa sababu haikuwa safari nyepesi, na Mungu kwa neema yote ameendelea kutusaidia kwa namna ya kipekee kabisa kuendelea kusonga mbele kwenye mfululizo wa maombi yetu haya. Kama utakumbuka mpendwa mwana wa Mungu, wewe ambaye inawezekana ndio umejumuika pamoja nasi katika siku zote hizi 27 tulizozimaliza, tumeendelea kuunganisha nguvu pamoja kwa ajili ya kumtafuta Mungu katika siku hizi 40 makusudi kabisa kwenye maeneo makuu manne. Na Mungu amenipa neema, tumekuwa tukijifunza kwa sehemu kwa habari ya maeneo haya. Eneo mojawapo tumekuwa tukijifunza kwa ajili ya tumekuwa tukiomba kwa ajili ya rehema na utakaso. Tumekuwa tukimwomba Mungu aturehemu kwa sababu ya wingi wa uovu, makosa na dhambi zetu ambazo tumezitenda mbele za Mungu mwaka huu. Lakini pia tumekuwa tukitumia nafasi hii kumshukuru Mungu. Tuna maeneo mengi sana ambayo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwenye familia, ndoa, biashara, kazi na kila maeneo.
Tumeendelea kumwona Mungu akitembea pamoja nasi kwa mwaka huu. Kwa tuna kila sababu kwa kweli ya kumshukuru. Tusipomshukuru huyu Mungu tutakuwa hatuna akili nzuri. Lakini atukuzwe Mungu yeye ambaye anatuwezesha siku kwa siku kuendelea kutembea katika mapenzi yake. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia nafasi ya siku hizi 40 kumshukuru Mungu, maana yeye amekuwa akitenda mambo makubwa na ajabu katikati yetu kwa namna ya ajabu sana. Kwa ni kusihi sana mpendwa mwana Mungu, endelea kuungana pamoja nami tena leo. Tuendelee kumshukuru Mungu. Ombi letu la tatu, tumekuwa tukitumia nafasi kuomba neema ya Mungu iendelee kuongezeka juu yetu, hasa kwa ajili ya mwakani. Mungu anapoenda kutupa tena neema ya kwenda kumtumikia. Tuombe neema ya Mungu izidi kuwa juu yetu. Na ombi letu la mwisho kabisa, wiki ijayo siku ya Jumapili tutakapokuwa tunaweka agano la kumtumikia Mungu, tutahakikisha tunakuwa na nafasi ya siku kama 8 baada ya hapo ambayo tutakuwa tunamuomba Mungu kwa ajili ya agano hilo, Mungu aweze kutusaidia kupokea kitu cha kutusaidia kabisa kuimarisha agano letu. Kuna maagano makuu mawili ambayo yamekuwa kwenye historia ya dunia hii. Kuna lile tunaliita agano la kale na kuna lile tunaliita agano jipya. Kuna watu wengine hawaelewi chimbuko la agano la kale ni nini wala chimbuko la agano jipya ni nini. Mimi ninataka nizungumze kwa ufupi kabisa chimbuko la agano jipya. Chimbuko la agano jipya. Maagano haya mawili unayaona ndani yake yalikuwa yamebeba ujumbe maalum. Yalikuwa yamebeba ujumbe maalum. Unaona, agano la kwanza ambalo ni agano la kale lilikuwa limebeba ujumbe maalum wa ukombozi wa wana wa Israeli kutolewa kule Misri kwenda kule Kanaani. Hilo ndio ujumbe mkuu wa kanisa la kwanza la Agano Jipya ambalo muasisi wake kiukweli kabisa unaweza ukamwona kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu Nabii Musa. Lakini Agano Jipya likapata utofauti kidogo. Kristo yeye alivyokuwa anakuja akasema Torati zilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo tu linatutofautisha kwenye haya maagano mawili. Agano la Kale unaona lilibebwa na sheria na Torati, lakini Agano Jipya limebebwa na neema ya Mungu ya damu yake iliyomwagika pale msalabani. Bwana Yesu anazungumza kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 mpaka wa 28. Anasema, nao walipokuwa kila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, toeni mule, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Huyu ndiye Kristo Yesu anayelizungumzia Agano Jipya. Agano Jipya kwamba lilikuwa na msingi kwenye damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Anasema kwamba hiyo ndio damu ya Agano Jipya. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema tunapokuwa tumepata kitu kipya, maana yake anaondoa lile la kwanza, anaweka jipya. Lakini Agano Jipya kimsingi lilianzisha siku ile Bwana Yesu anakula chakula cha pamoja na wanafunzi wake kabla hajaenda kusalitiwa, kabla hajasalitiwa na kuleta changamoto kidogo. Kristo anakusanya wanafunzi wake 12 na anawaelekeza kwamba anataka kula chakula cha Pasaka pamoja nao mahali fulani. Na Petro na wenzio wakakubali, Wakamwandalia mahali. Siku hiyo wanakula chakula cha pamoja cha usiku kama sehemu ya walivyokuwa wakifurahia kukaa pamoja. Ndipo ambavyo Kristo anatoa agizo hili la kinabii kuhusu agano jipya lililomo ndani ya damu ya Yesu, kama ambavyo nimetangulia kusoma. Kristo anatoa maelekezo hayo namna ambavyo walipaswa kuelewa kwamba hii ni damu ya agano. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusisitiza, agano sio kitu kipya, sio kitu kipya. Wengi wetu tunaishi kwenye agano lakini hatujijui. Wengi tunaishi kwenye maagano pasipo kujijua. Na inawezekana kama ni maagano ya Mungu aliye hai au sio maagano ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo ni vizuri tukajifunza ili tuweze kuelewa. Tuko kwenye maagano. Kuna watu wakajaribu kuhoji kwa nini tuweke agano tena. Agano ni commitment. Agano ni kujitoa wewe mwenyewe, kujikomiti na kujionyesha kwamba wewe umeamua kujitoa. Ndiyo maana tunaweka agano na Kristo. Ndio maana tunaweka agano na Kristo. Chakula cha Bwana ambacho Kristo alikula na wanafunzi wake kinalinganishwa sana na chakula ambacho wana wa Israeli walikula nyakati zile za Agano la Kale. Kuna mazingira kama mawili ninaweza nikaelezea kuhusu chakula cha Bwana katika nyakati za Agano la Kale. Kutoka sura 24 mstari wa 8 mpaka ule wa 11, neno la Mungu nasema, Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu akasema, hii ndiyo damu ya agano alilofanya Bwana pamoja nanyi katika maeneo haya yote. Ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, wakamwona Mungu wa Israeli. Chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu wana wa Israeli, nao wakamwona Mungu wakala na kunywa. Kristo alivyokuwa anaanzisha katika Agano Jipya, agano hili jipya, anasema kwa habari ya kile chakula na ile damu iliyonyweka ikatengeneza agano, ikatengeneza agano. Na hata sasa tunamwona pia Musa anawanyunyizia watu damu ya agano, anawaambia kwamba hii ndiyo damu ya agano ambayo kwayo Bwana alifanya na wana wa Israeli na kuweka maneno. Anasema kabisa kabisa kwamba hii ndiyo damu ya agano alilofanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Unaona, kwenye agano kuna kuwa na maneno yanazungumzwa ili yaweze kuwa na uhalali. Kuna mazingira, mpendwa mwana wa Mungu, kuna maneno inawezekana kabisa yamezungumzwa mahali yakapata uhalali juu ya mtu, yakapata uhalali juu ya mtu mzima au mtoto mdogo. Na unaona sasa mtoto huyo anaendelea kupata madhara kwa sababu ya maneno ya maagano yaliyozungumzwa. Kuna watu wanaweza kazungumza maneno ya maagano, lakini tu haitoshi hiyo, unakuta mpaka wanaenda kufanya agano, wanaenda kufanya agano kabisa, wanamwaga damu kwa ajili ya kuhalalisha lile agano. Kuna watu tunaona wanaelemewa na mambo kwa sababu ya maagano. Maneno ya maagano yalizungumzwa yakapata uhalali, na agano likafungwa mahali likapata uhalali. Moja ya jambo tutaenda kumwomba Mungu ni kuharibu maagano yoyote ambayo hayako katika mapenzi ya Mungu, ambayo watu waliingia kwa kujua au kwa kutokujua. Tutaenda kuomba kwa ajili ya hitaji hilo ili Mungu akaweze kutusaidia na kuweza kuwaweka baadhi ya watu ambao wamefungwa. Maneno ya maagano huwa yanakuwa na uhalali, na mtu anaweza kama anapata shida kweli kweli kutoka katika agano hilo. Kumbe kuna maneno ambayo yametamkwa, yalikuwa katika agano na yameendelea kumtesa mtu huyo. Kwa hiyo haya maagano mawili nilitamani uweze kujua ninapojenga msingi kwa ajili ya maagano. Nilikujulisha kwamba kuna mambo ambayo tutaenda kujifunza kupitia somo hili yaweze kukusaidia kuimarisha agano lako na Mungu Kristo, lakini pia kuimarisha huduma yako ambayo Mungu ameweka ndani yako. Tutafanya hivyo kwa ajili ya neema ya Mungu ambayo Baba wa mbinguni atakuwa ametupa tukaweze kuifanya katika mapenzi yake. Na mimi ni ombi langu kwamba uwe tu na utayari wa kuambatana pamoja nami kwa ajili ya somo hili ili tuweze kumtumikia Mungu katika mapenzi yake. Mungu wetu aliye hai, aliyetuita tuwe mashahidi wake, anataka sisi tukae kwenye agano. Anataka tukae kwenye agano. Nimesema mwanzoni, moja ya agano ambalo Mungu amekwisha kuliweka ni lile agano la damu yake iliyomwagika pale msalabani. Hili ni agano la kwanza ambalo tunapaswa kaa ndani yake ili tuweze kuwashuhudia na wengine waweze kumjua Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni muhimu sana tukaelewa hili, na ndio maana tunapoendelea kuweka malengo, mipango na mikakati ya namna ya kufanya kazi ya Mungu katika mwaka ambao uko mbele yetu, ni muhimu sana tukaweka agano la kumtumikia huyu Mungu ambaye tunamtumikia. Mpendwa mwana wa Mungu, ninaombi kwamba Mungu aendelee kututia nguvu na kutupa neema ya kusonga mbele kwa juhudi kabisa katika maisha yetu. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura 24, ukisoma pia sura ile ya 20 mpaka 23, unaweza ukaona pia kwamba unakuta kwamba agano wakati mwingine linaambatana na watu kuapa, linaambatana na watu kuapa, wanaapa, yale maneno wanayoapa yanafanyika kuwa kigezo cha kuwafunga na kukaa kwenye agano, na kukaa kwenye agano. Na damu au sadaka maalumu ya agano iliwekwa siku zote madhabahuni, mahali patakatifu, na tena kupitia jina la Bwana. Hivi ni vitu ambavyo ninataka uweze kuvizingatia pia tunapoelekea katika ukingoni kabisa mwa somo letu hili au ukingoni kabisa mwa maombi yetu haya, ili tukaweze kupokea neema ya kutusaidia jinsi ya kuweka agano. Hii itatusaidia sana. Si jambo jema tukaendelea kukaa kwa kweli kihasara hasara bila kuweka agano na Mungu huyu tunayemtumikia. Sio jambo jema, na hili ndio maana ninatamani tujifunze ili tuweze kupiga hatua kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kesho tutaendelea tena, lakini ni ombi langu, ninatamani kuomba na mtu anatamani kuunganishwa katika agano jipya hili la Bwana wetu Yesu Kristo. Anatamani kuunganishwa kwenye agano hili jipya. Anajaribu kujifanyia tathmini maisha yake ya mwaka huu. Anasema kabisa, kwa kweli ninahitaji neema Mungu ya kuweza kunikomboa tena kwa upya, kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Ninataka niombe na wewe. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba Bwana unirehemu, nioshe na kunitakasa kwa damu yako takatifu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba unioshe kupitia damu yako ya thamani, katika roho yangu, katika nafsi yangu na katika mwili wangu. Karibu Roho Mtakatifu, unitangulie niweze kukutumikia siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, niko tayari, nipokee kama jinsi nilivyo. Ninahitaji msaada wako katika jina la Yesu Kristo.
E Mungu wangu na Baba yangu, neema yako iwe juu yangu katika jina la Yesu. Amen. Hebu subiri, subiri niombe kwa ajili yako mpendwa wangu. Ninasadiki kabisa kwamba kwa namna ya kipekee Mungu ametenda juu yako. Mungu ametenda juu yako. Amekusamehe na amekubali kabisa uweze kumtumikia. Haya ni maelekezo ambayo yatakupa ufahamu kwanza kuhakikisha kwamba wewe hauendelee kuwa mtoto mdogo tena kwenye Injili. Ninatamani ukapiga hatua ili ukaendelea kusonga mbele zaidi. Kuna kitu kimoja ambacho nataka nikushauri, hakikisha kwamba umeokoka. Inawezekana ulikuwa umeacha kwenda kanisani, hakikisha unaanza kwenda kanisa ambalo liko karibu nawe, wanaoamini katika wokovu, ili waweze kuinua huduma ambayo Bwana ameweka ndani ya maisha yako. Lakini anza kuweka malengo sasa, anza kupangilia mikakati kwa ajili ya kumtumikia Mungu vizuri, hasa katika mwaka ambao Bwana anaenda kutupa tena kwa ajili ya mwaka ambao uko mbele yetu. Lakini zaidi ya yote, Mungu akubariki kwa namna ambavyo tumeendelea kuambatana pamoja, na mimi ninatamani kwenda kuomba kwa ajili yako. Hebu sema pamoja nami: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ninabeba silaha zako kwa damu ya mwanakondoo, nikiharibu kila maneno kwa jina la Yesu, kila maneno yaliyopata uhalali kwenye familia yangu, kila maneno yaliyopata uhalali, kila maneno ya maagano yaliyopata uhalali kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, ninayafuta maneno hayo, ninayafuta maneno hayo kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta maneno hayo Bwana, ninafuta maneno hayo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi maumivu haya nimeyapata kwa muda gani, lakini e Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, ninafuta maneno haya yaliyotamkiwa baharini, yaliyotamkiwa ziwani, yaliyotamkiwa kwenye mabwawa, yaliyotamkiwa kwenye mito. Ninafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu. Ninafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu. Ninafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu kila neno lililopata uhalali mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninalifuta, ninalifuta kwa damu ya Yesu, ninalifuta kwa damu ya Yesu. Kila neno lililopata uhalali kwenye ardhi, lililopata uhalali kwenye anga, lililopata uhalali kwenye mwili wangu, lililopata uhalali kwenye biashara zangu, lililopata uhalali eneo lolote, Baba, ninalifuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu, ile damu ya agano jipya, katika jina la Yesu. Ninanyunyiza. Neno lako linasema kila kitu kwenye ile hema kilinyunyiziwa damu, pasipo kumwagika damu hakukuwa na ondoleo. Hata mtumishi wako Musa anawamwagia wafanyakazi hawa damu, damu ile ya agano, ili waweze kuwa safi, ili waweze kubarikiwa, ili waweze kutembea katika mapenzi yako. E Mungu wangu na Baba yangu, ni ombi langu tena Bwana Jumanne ya leo ya kwamba ukaachilie damu yako ya agano jipya ikaendelea kunena mema juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakusihi, e Bwana wangu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana, wewe peke yako, kusudi lako Mungu likasimame katikati ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tusaidie Bwana, ninaomba tusaidie, mkono wako wenye nguvu tusaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Kwanza hongera, hongera sana kwa kufanya maamuzi sahihi ya kuendelea kumtumikia Mungu kwenye maisha yako, na endelea kusonga mbele sasa. Leo kwenye siku yetu ya 28 ya mfululizo wa maombi yetu. Kama ulikuwa huendi kanisani na leo umeamua kutengeneza na Bwana, tafuta nafasi tafadhali ya kurudi tena hemani ili ukaendelea kumtafuta Mungu. Bwana Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru sana Umeendelea kutenda mambo makubwa na ajabu katikati yetu kuliko jinsi ambavyo tuliwaza wala kufikiri. Wewe ndiye Mungu ambao umekuwa ukitenda katikati yetu kwa namna ya ajabu sana. Ndiwe Roho wa Mungu ambao umekuwa ukitembea pamoja nasi Baba. Tunakushukuru sana Mungu wa neema yote. Asante kwa ajili ya Jumanne ya leo na siku ambazo ziko mbele yetu kwa ajili ya kumalizia wiki hii. Bwana wetu na Mungu wetu, ninaomba ukatuonekanie. Baba, ninaomba ukatufanikishe. Mungu wa neema, ninaomba ukatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatujalie neema ya kwenda kufanikiwa katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa neema yote, ninaomba ukatujalie. Na ninamweka mtoto wako huyu mikononi mwako ambaye ametengeneza mahusiano yake pamoja nawe. Ninamkabidhi mikononi mwako Baba, ninaomba ukae pamoja naye, msaidie, mlinde, mwezeshe, mtunze, muongoze Bwana katika malisho ya majani mabichi. Bwana ukampe neema kujilaza kando ya maji ya utulivu. Mungu ukampe neema kushinda. Na mimi ninakutukuza Bwana kwa sababu sisi tunashinda zaidi ya kushinda, tunayaweza mambo yote kupitia Kristo unayetupa neema ya kushinda. Ninakushukuru sana Mungu wangu, wewe ukapate kuendelea kuinuliwa, ukapate kutukuzwa kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, amen. Mpendwa wangu, nikutakia baraka za Mungu. Hongera kwanza kwa kuendelea kusonga mbele. Mimi ni mtumwa wa Kristo asiyekuwa na faida Shagihiro, 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.
Mtakatifu.